Kutana na Apostle Shadrack Bajila ndani ya kanisa la Lamu Hema Church chini ya mchungaji Pastor Steven Chengo.
Vitu vya rohoni vinahitaji kutatuliwa kiroho. Tuko pamoja?
Amen.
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 Vitu vya rohoni vinahitaji kutatuliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu kama hivi havihitaji nguvu zako, havihitaji uwezo ulio nao, havihitaji akili yako, havihitaji ufahamu ambao uko nao.
Amen.
Hapana, vinahitaji uwezo wa Roho. Amen. Kwa hivyo changamoto ambazo tunaenda kuongelea leo ni mambo ya rohoni, changamoto za rohoni ambazo unakumbana nazo.
Amen.
Tunataka kufundisha jinsi ambavyo utatatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Kristo Yesu akasema kwamba mimi naliushinda ulimwengu. Amen.
Amen.
Anasema jipeni moyo, mimi ninaliushinda ulimwengu. Anasema ulimwenguni mnazo dhiki, lakini mimi naliushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunamwangalia Kristo Yesu kwa sababu yeye alikuwa mshindi, aliushinda ulimwengu. Pia na sisi tunamfuata nyayo za Kristo ili chochote ambacho kitatupata, ambacho kitatukumba, changamoto yote ambayo itakuja katika maisha yetu, tunamtazama Kristo ambaye aliinuliwa, kwamba yeye alikuwa aliushinda ulimwengu, pia sisi tutaushinda ulimwengu kwa sababu yeye ni mshindi, nasi tutakuwa washindi zaidi ya washindi kwa sababu tumemtegemea Kristo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hautaweza kushinda ikiwa wewe unatumia mbinu za kwako. Ukiwa wewe unatumia akili zako, hautaweza kushinda changamoto. Amen.
Amen.
Ninasema ya kwamba tunamwangalia Kristo, maana tunajua ya kwamba Kristo Yesu aliushinda ulimwengu. Anasema ya kwamba mimi naliushinda ulimwengu, ninyi nanyi jipeni moyo, maana anajua kwamba katika ulimwengu huu kunazo dhiki, anajua kwamba katika dunia hii kunazo changamoto. Ndipo mtumishi wa Mungu alikuwa akisoma ya kwamba tukavae silaha. Amen. Tuvae zile silaha. Tunatakikana tuvae silaha, maana Mungu mwenyewe anajua kwamba kuna vita. Mungu mwenyewe anajua kwamba adui atakuinukia. Kristo Yesu anajua kwamba utainukiwa. Amen.
Amen.
Lakini hata kama utainukiwa, kwa sababu Kristo ameinuliwa, naye yuko pale anakuangalia, anahitaji kuona kwamba utamhusisha vipi katika changamoto yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha. Amen.
Amen.
Sitaki nikwambie kwamba kwa sababu umeokoka hautapambana na changamoto. Ama nikuite hapa nikwambie njoo nikuombee, usije ukapambana na changamoto. Hapana. Sina maombi ambayo naweza nikakuombea ili usipambane na changamoto. Hapana. Ila changamoto zitakuja kwako kila siku. Zitakuja utakapomaliza hii, jipange kwa nyingine. Amen. Na haya yote yanafanyika ni kwa sababu Mungu kuna mahali anahitaji kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu anahitaji kuona kwamba unapanuka. Hapendi kuona kwamba mwanawe anabaki katika hali moja, anadumaa katika sehemu moja. Hapana. Kitu anachohitaji Mungu ni kwamba anahitaji kuona kwamba unamwendea. Tunahitaji kwenda imani hadi imani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo changamoto ni sehemu ya maisha. Unapopambana na changamoto, unatafuta mbinu ambazo zitakusaidia ili kutoka katika changamoto. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto haitatuliwi na kulia. Watu wengine, wakati mwingine nilipokuwa nimeshikika miaka ya nyuma, kama miaka 5 hivi, nilishikika kiasi kwamba nikaanza mpaka kulia. Kumbe changamoto haitatuliwi na kulia. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie mama, hata ukashikwa na ukalia, Mungu kwanza, hata Mungu anashangaa. Sasa huyu mwanangu, yaani wewe umeshikika na unalia, na mimi nimekuahidi ahadi zote na unalia, haujui ahadi ambayo nilikuahidi. Amen. Ndio maana tunasema kwamba ulijue neno, maana tutakapolia hautapata jibu.
Amen.
Mungu anachohitaji ni neno la Bwana, anahitaji neno lake katika maombi ambayo unaomba, ili akutoe katika hali ambayo unaipitia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio anasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi lisilokuwa kawaida ya wanadamu, ila katika hilo jaribu Mungu anafanya na mlango wa kutokea. Kuna mlango ambao uko wazi, mpendwa. Amen.
Amen.
Mungu ameandaa mlango ambao uko wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango ambao uko wazi ambao Mungu ameuandaa. Kwa hivyo katika hili jaribu ni kawaida kwako, ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo linapokuja, Mungu tayari ameandaa mlango ambao uko wazi. Lakini kitu ambacho adui anakufanya, anakupofusha. Adui ana mbinu ambayo anaitumia kukupofusha ili usijue. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui mbinu anayoitumia ni kukupofusha wewe usiuone mlango. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafundisha kuhusu mbinu ambazo utazitumia ili kukabiliana na changamoto ambazo unazipitia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama Kristo Yesu aliushinda ulimwengu, pia wewe mwana wa Mungu unatakana ushinde. Ushinde changamoto ambayo unaipitia. Amen.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Mwanafunzi hawezi kwenda darasa lingine kama hajapita mtihani. Ushawahi mtoto akapita akaenda darasa lingine na akiwa ni dondo? Halishiki kitu. Atampromote tu, labda mwalimu asema msukume tunaenda amalize. Lakini si yule mtoto ujue kwamba hata akimaliza shule atakuwa ni nini? Hivyo hivyo Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu wetu changamoto inapokuja anahitaji kuona kwamba unaishinda ulimwengu, unaelewa hiyo changamoto ili ukapiga hatua. Ndio maana nimekwambia tunaenda imani hadi imani, utukufu hadi utukufu.
Amen.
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 Mpendwa, nataka nikwambie kwamba unaposhindwa na changamoto ambayo unaipitia utabaki mahali ulipo. Hili siku ambayo tunakwambia tu kwamba hapo hapo utabaki mpaka aone Mungu kwamba unaishinda hiyo changamoto, ndio akupromote to another class. Amen.
Amen.
Ndio kuinue imani nyingine, akuinue kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kuona kwamba unalala. Unaona ukianza kulala. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunataka leo tuombee watu wapokee nguvu. Amen.
Amen.
Wapokee nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unapolala, hata katika usiku unapokuwa uko katika nyumba yako, unalala bila kuomba kwa sababu nakuona. Amen. Unalala bila kuomba. Alafu matatizo hayakuishi. Matatizo hayaniishi ni kwa sababu unakosa kuomba. Changamoto hazituishi ni kwa sababu unapolala, mpendwa, unajua ya kwamba adui ndio wakati anapata nafasi ya kupanda vitu vyake. Anasema watu walipolala, adui akaja kufanya nini? Akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafundisha kuhusu mbinu ya kukabiliana na changamoto. Mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza, kaa ndani ya Kristo. Kaa ndani ya Kristo. Amen. Kaa ndani ya Kristo. Kaa ndani ya Kristo mpendwa. Utakapopatikana huko nje na wewe umeokoka, adui anajua kwamba wewe ni wangu. Lakini nakwambia kwamba kaa ndani ya Kristo. Utakapokuwa ndani ya Kristo uko salama. Amen. Yeyote anayemtumainia Kristo ako salama. Yeyote anayemtumainia Mungu mpendwa ako salama, haibiki. Unapokaa ndani ya Kristo mpendwa, nataka nikwambie kwamba hata changamoto itakayoinuka, itakapoinuka katika maisha yako, lakini kwa sababu uko ndani ya Kristo unaishinda changamoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini utashindaje changamoto mpendwa ikiwa wewe uko ndani, uko nje na Kristo? Una uwezo gani wa kushinda changamoto kama wewe hauko ndani ya Kristo? Sema amen.
Amen.
Hakuna vile unaweza kushinda changamoto mpendwa ukiwa uko nje na Kristo, uko nje na makusudi ya Mungu. Kukaa ndani ya Kristo mpendwa ni kutimiza yale ambayo Mungu anataka, kushika sheria za Bwana. Unajua sheria za Bwana, unajua ni nini ambacho Mungu alikuagiza, unajua ni nini ambacho Mungu alisema ufanye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nini? Ukiwa wewe unakosa utiifu, uko nje na Kristo. Amen.
Amen.
Katika kitabu kile cha Yohana 15:7
Inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Neno la Bwana linasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Amen. Ninyi Mkikaa ndani ya Kristo, mimi nikikaa ndani ya Kristo na maneno ya Kristo ikikaa ndani yangu. Amen. Biblia inasema kwamba niombe lolote naye atatendea. Hebu jaribu kufikiria ukiwa uko nje na Kristo, alafu unapitia changamoto. Amen.
Amen.
Hata utakapomlilia Mungu hawezi kusikia kwa sababu uko nje. Kukaa ndani ya Kristo mpendwa ni kutimiza kusudi la Bwana. Kukaa ndani ya Kristo mpendwa ni kufuata sheria za Bwana. Kukaa ndani ya Kristo mpendwa ni kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukaa ndani ya Mungu mpendwa ni kushika yale ambayo Mungu anahitaji, yale ambayo Mungu anayataka katika maisha yako, kutimiza ahadi za Bwana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakushangaa ukiwa umekaa tu na unapitia hali ngumu, lakini kumbe wewe uko nje na mpango wa Mungu. Kile Mungu ambacho anataka ufanye haukifanyi. Sheria za Bwana unazijua na hauzifuati. Amen.
Amen.
Makusudi ya Bwana ambayo anakuagiza huyafanyi. Wewe si mtiifu, unakosa utiifu, siwe mwaminifu. Amen.
Amen.
Na unahitaji Mungu akutoe katika shida unayopitia, shida ya magonjwa ambayo unayapitia, shida ya kazi ambayo unaipitia. Amen. Shida ya watoto. Amen. Unapitia mambo magumu, lakini Mungu anakuangalia. Anahitaji kuona kwamba unashika kile ambacho anataka ushike. Anataka kuona kwamba unakaa ndani yake. Amen. Kaa ndani ya Kristo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokaa ndani ya Kristo utakuwa salama. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa ndani ya Kristo. Soma hiyo Yohana hivyo hivyo 15 ile 10, 15:10.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba mkizishika amri za Bwana, anasema mtakaa katika pendo la Mungu. Amen.
Amen.
Kama mimi nilivyozishika amri za Bwana, za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kama Kristo alivyozishika amri za Bwana, akazishika amri za Mungu, akakaa katika pendo lake. Vivyo hivyo pia na wewe unatakikana uzishike amri za Mungu. Ili kukaa katika pendo la Bwana, unatakikana uzishike amri za Bwana, uzishike amri za Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ambaye ndiye Baba yetu alimwachilia mwanao wa pekee kwa upendo huu ya kwamba akafe msalabani. Hii ni upendo ambao haudhihirishi kwetu sisi, ya kwamba sisi tulikuwa ni watu wa kutukana. Amen. Sisi ni watu ambao ulikuwa hatuna maana yoyote, lakini Mungu wetu kwa upendo wake akamwachilia Kristo Yesu ili akafa msalabani kwa sababu ya kwamba sisi tukapate kukombolewa. Amen. Kupitia mwanaye Yesu Kristo tutakapomwangalia sisi katika changamoto tunazozipitia tunashinda, maana sisi ni washindi zaidi ya washindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae katika pendo la Bwana. Mama, nataka nikwambie, kaa katika pendo la Bwana. Kaa katika kushika sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Kaa katika kutimiza ahadi za Mungu. Kaa katika kushika makusudi ya Mungu. Ni nini ambacho Mungu anakuahidi? Anakuambia ufanye. Ni nini ambacho hiki ambacho Mungu anakuambia ufanye hautii? Ni nini ambacho hiki Mungu anakuambia ufanye na hauna uaminifu? Amen.
Amen.
Unapokosa uaminifu mpendwa, uko nje. Hauko katika kutenda kile ambacho Mungu anakuambia. Amen.
Amen.
Hauko katika mapenzi ya Mungu. Kukaa ndani ya Kristo mpendwa ni kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa, mama, kaa ndani ya Kristo. Mpendwa, kaa ndani ya Kristo. Shika amri za Mungu. Tenda kile ambacho Mungu anakuagiza. Kaa, kuwa mtiifu, kuwa mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakapokuwa nje na mpango wa Mungu, ndipo pale changamoto zinakuinukia. Kila wakati unakaa ni mtu unataka kuombewa. Sio kwamba sisi tunapenda sana kuombea watu, hapana. Shika sheria za Mungu. Timiza kile ambacho Mungu anakwambia. Na hakika utakapotimiza, nina uhakika ya kwamba adui atakaa mbali nawe.
Amen.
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 Neno la Bwana likakae ndani yako. Lijue neno la Mungu. Amen.
Amen.
Omba kila wakati. Kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu moto unapokuwa unawaka ndipo pale adui atakuwa mbali nawe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuona kwamba kila wakati unakaa ni mtu labda unapigwa. Kila wakati unapigwa, kila wakati unapigwa. Na mapigo haya yanatoka wapi? Ni kwa sababu uko nje. Hauko ndani ya Kristo. Ninataka nikwambie kwamba leo hii pokea neema hii ya kukaa ndani ya Kristo.
Amen.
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 Mbinu ya pili, nataka ikifika na nusu niwe nimehitimisha. Na nusu ama na 35 niwe nimemaliza. Ni mbinu nyingi lakini nataka tu nisome kama tatu tu na niache. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajiandikia kitabu cha Yohana wa kwanza 2:5-6 utajisomea, na Yohana wa kwanza 2:3-6 utajisomea. Mbinu ya pili, mbinu ya pili, mbinu ya pili, usikate tamaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa ni roho. Hii roho ya kukata tamaa ndio adui ambayo anaitumia sana. Amen. Na hii roho wakati mwingi sana inakuja wakati ambao uko karibu na kupokea baraka za Bwana, uko karibu katika mpenyo. Kuna mpenyo fulani ambao Mungu anataka upenye ili upokee. Adui ndio hapa anainuka. Amen. Hii ni roho. Kwa hivyo wakati roho ya ufalme wa giza inapokuvaa na anapoanza kuinua hali ya kukata tamaa, unapata kuona kwamba una surrender. Unafika kiasi cha kwamba unasema kwamba jambo hili kama kuna mtu fulani ambaye nilipitia lilimshinda, pia mimi sitaweza. Amen. Kuna mtu alipitia hali hii na kwa sababu alipitia hali hii hakuwezana, alishindwa. Na mimi kwa sababu hiyo basi katika hali hii sioni kwamba ninaweza kupenya. Ugonjwa huu ambao niko nao sioni kwamba ninaweza nikapenya. Hali hii ambayo ninaipitia ya familia yangu ama ya kazi yangu, kwa sababu nimefanya hii kazi kwa muda mrefu na sijaona matunda ya hii kazi. Inafika mwisho unasema kwamba hapana, hii kazi imenishinda. Lakini ujue kwamba adui ndio wakati ambao huwa anautumia sana. Anaachilia roho ya kukata tamaa ili ukate tamaa na useme kwamba haiwezekani. Unaachilia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya akasema kwamba katika kitabu cha Isaya 40 28 mpaka 31. Biblia inasema kwamba je, hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Amen. Mungu wetu hazimii, Mungu wetu hachoki. Amen. Kwa hivyo wakati utakapokuwa umejiingiza ndani ya Mungu wetu kwamba Mungu pekee ndiye anaweza, ninataka nikwambie kwamba hakuna vile unaweza ukakata tamaa. Hata ijapoona kwamba inakaa ni ngumu, lakini utakaa ukisubiri. Biblia inasema kwamba wale wamngojeao Bwana, amen, vijana na wazee wataishiwa nguvu, lakini wale wamngojeao Bwana hawataishiwa na nguvu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba hata ijapoonekana kwamba ni ngumu, ujapoona kwamba labda haiwezekani, lakini kwa sababu umetulia na kusema kwamba Mungu afanye sawa, asipofanya lakini siachilie. Amen. Nitakungojea kwa wakati wako. Na Mungu anafanya nini? Anatenda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati utakapoachilia, Mungu anakuangalia wewe, anaangalia mawazo yako.
Amen.
Mara nyingi sana tunapopita katika changamoto, akili zetu ndizo ambazo zinatutia katika hali ya kushindwa. Ni nini ambacho unakiwaza kwenye akili zako? Unafikiria kushindwa? Amen.
Amen.
Ama unafikiri kushinda? Unapokuwa unafikiri kushindwa, ndipo pale utakapozimia. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu wetu hazimii wala hachoki wala hakati tamaa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani, utakapokuwa umemtegemea yeye, utakapokuwa umemtumainia Mungu, ninataka nikwambie kwamba hata kukaja Hali aina gani, hata kuja dhoruba aina gani, lakini utakaa ukimngojea Bwana, utangojea mpaka pale Mungu atakapotenda.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi sana tunapata kuona kwamba tunakata tamaa kiasi ya kwamba tunaachilia. Unataka wakati ule ambao umeuomba wewe upate wakati huo. Amen.
Amen.
Mungu wetu anaandaa. Kuna jambo ambalo Mungu anaandaa kitambo akupatie, anaandaa mazingira, anaandaa hali ambayo atakapokupatia mwanangu, anajua kwamba utatumia vizuri.
Amen.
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 Lakini unaonaje wewe mtoto ambaye uko darasa la kwanza alafu unaimuitisha gari babako? Si utataka kwenda kugonga watu kwa barabarani? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wetu anakuandalia mazingira. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata kama unapitia changamoto mpendwa, tulia. Tulia kwa Bwana. Amen.
Amen.
Tulia kwa Bwana. Ngojea wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana utakapofika, Mungu atakupatia. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba katika hali ambayo unapitia juu ya kazi yako, Mungu anajua. Usikate tamaa. Ngojee Bwana. Amen. Usizimie. Usikate tamaa. Usichoke kuachilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo kuna mazuri mpendwa, lazima kuwe kuna shida.
Amen.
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 Hata Kristo Yesu alipata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna kitu Mungu ambacho anakiandaa. Amen. Lakini wakati utakapokuwa wewe umekata tamaa na kuachilia, hicho kitu kitazidi kwenda mbali.
Amen.
Amen. Lakini shikilia, usikate tamaa. Mungu azimii. Mwambie ya kwamba Mungu, ninajua kwamba wewe uzimii. Mungu, ninajua ya kwamba wewe hauchoki, ya kwamba wewe nitakapokungojea hakika nitapokea. Nami siachilii mpaka nipokee.
Amen. Amen.
Pokea neema hii katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Vitu ambavyo Mungu anaweza kukufanyia kwa sababu haujakata tamaa, umetulia kwa Bwana, umengojea kwa sababu ulikuwa hauzai, lakini ukasema kwamba Mungu, ninakusubiria wewe. Sara na Ibrahimu walikusubiri. Amen. Na mimi ninakusubiria, sitaachilia. Ninajua ya kwamba watoto wanatoka kwako, na mimi ninasubiria, najua kwamba nitabeba wa kwangu. Unangoja.
Amen.
Yaani kiroho unangoja wewe, lakini wewe hauna mtoto, wewe ni mgonjwa, lakini hata asubuhi ukiamka unalamba kiukongo. Amen.
Amen.
Unanielewa? Yaani wewe ni mgonjwa, lakini hata asubuhi unapoamka unalamba kiukongo. Utapona? Upone. Ndio pale adui anakuambia kwamba utakufa. Na wewe kwa sababu unaona kwamba hali ambayo unaipitia hatafaje hivi, mwisho unakufa kweli. Sema amen. Lakini nataka nikwambie kwamba adui akwambia kwamba utakufa, mwambie sitakufa, nitaishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa katika hali ambayo unapitia. Asubuhi kaamka, amka kama hausikii si mgonjwa. Mwambie mimi si mgonjwa Bwana. Amen. Mwambie adui kwamba mimi si mgonjwa Bwana. Sijahesabiwa kuwa mgonjwa. Hii sio sehemu yangu. Amka. Hali hii imenitesa sana. Ninapokuwa mgonjwa nilikuwa ninakaa hali ya kukata tamaa. Amen.
Amen.
Hali ambayo ninakaa yani siwezi. Ninakaa ninapata shida, lakini kumbe Mungu akawa ananifundisha jambo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Shikilia mpendo. Kijana, usikate tamaa hata japokuona kwamba shuleni una drag uko huko nyuma, lakini mwambie Bwana kwamba siachilii Bwana. Ninajua kwamba kile ambacho kinanifanya kwamba mpaka sishiki, ninajua kwamba siku moja kitaniachilia. Amen.
Amen.
Na wewe utatoka. Mwisho watu watashangaa. Watakuona uko pale juu, watu wataanza kushangaa. Hata yule naye. Huyu naye aliyekuwa huko huko nyuma. Amen.
Amen.
Huyu ambaye alikuwa hazai, sasa hii amezaa. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Mungu mpendwa, usikate tamaa. Hali unayopitia ya kazi yako, ugonjwa ambao unapitia, matatizo ambayo unapitia, hata kama umeomba kwa muda mrefu. Kuna watu waliomba kwa muda mrefu na hawakukata tamaa, walishikilia. Amen. Wakamwamini Mungu mpaka Mungu akawapatia. Nataka nikwambia kwamba Mungu naye anaandaa jambo. Kuna jambo ambalo Mungu atakufanyia. Amen. Jambo ambalo Mungu atakutendea katika maisha yako. Amen. Shikilia mpaka dakika za mwisho. Shikilia mpaka uone ya kwamba mpaka adui ajue wewe huyu kweli sitawezana naye. Haya, nenda. Amen. Kuna wakati adui atafika, shetani atafika, atakwambia, ataona hapa huyo hapana.
Neno. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usiogope. Daudi hakuogopa Goliathi. Akasimama na akasema kwamba Goliathi, na ukubwa wako. Mimi ambaye nilikuwa nikiua simba na dubu, nilipokuwa nikichunga kondoo za baba yangu Yese, ninakabiliana na wewe. Hakukata tamaa. Akapigana na Goliathi. Mwisho Daudi aliitwa mfalme. Amen. Kuna jambo ambalo mpendwa Mungu analiandaa, lakini utakapokata tamaa na kuachilia, pia lile jambo linaenda. Amen. Utabaki tu katika sehemu moja. Kama ni ugonjwa, utabaki katika huo ugonjwa kila wakati, utakuwa ukilia miaka enda miaka rudi. Amen. Lakini utakapojua ukweli, hata ujapokaa miaka 70 na huo ugonjwa, lakini umeshikilia na umemtumainia Bwana, usipokata tamaa, Mungu atakutoa katika ugonjwa. Amen.
Amen.
Haijalishi ni muda gani, haijalishi ni ugumu wa kiasi gani.
Amen.
Mungu akamwambia Ibrahimu, ni jambo gani gumu ambalo mimi siwezi kulifanya? Amen. Hakuna jambo gumu ambalo mpendwa Mungu hawezi kulifanya katika maisha yako. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo ambalo lina uwezo wa kushangaza watu. Watu mashikio yao yakawawasha, wakasikia, wakasema hata mtu fulani naye. Amen. Kwa hivyo usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajisomea Luka 18:1. Utajisomea Luka 18:1, Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2:9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo roho hii ni roho ambayo adui anaitumia sana kukukatisha tamaa. Amen. Hebu soma katika kitabu cha Isaya 37:3.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Amen. Hebu jaribu kufikiria kile ambacho Biblia inanena. Yaani siku Biblia inasema kwamba siku hizi ni siku za uovu. Watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Yaani mama amebeba mimba miezi ngapi? 9. Miezi ngapi? 9. Amen. Haleluya. Miezi 9 umebeba mimba. Lakini ile siku ambayo unataka kujifungua unakata tamaa. Mtoto atafanya nini? Unaambiwa piga pumzi mama. Pumzi zimekata. Piga pumzi mama. Mama amefeli. Amen. Yaani Mungu ameandaa zawadi nzuri sana. Ameandaa, umebeba hii mimba miezi 9, wakati wa kuzaa umefika, roho ya kukata tamaa inakuja. Amen. Inakukamata. Unakaa kwamba piga pumzi mama, haiwezekani. Unaanza kulalamika. Mungu ameandaa kitu kizuri, ameandaa mtoto, ameandaa hii zawadi. Lakini roho ya kukata tamaa inakuja mahali hapo. Ndio mwisho unapata kuona kwamba labda hata mtoto anatoka, labda amekufa. Labda hata mtoto inafika kiasi kwamba unamkosa yule mtoto. Amen. Lakini nataka nikwambie nini, ya kwamba hata wakati kama huu, ujapokuwa katika maisha yako hali ngumu ambayo labda unaipitia, unaona kwamba inakuwa ni ngumu. Amen. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuzaa kwako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukizalisha. Amen.
Amen.
Kwa hivyo utakaposhika na kuzuia, kuna kitu kizuri ambacho kitazaliwa ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nataka niseme hivi ya kwamba katika maisha yetu tunayoishi tunatakikana tukaweze kukaa pasipo kukata tamaa. Tukae ndani ya Kristo. Amen. Utakapokuwa unataka kushinda changamoto ambazo unazipitia, kaa ndani ya Kristo. Amen. Usikate tamaa. Ijapo inaonekana inachelewa, shikilia. Amen. Katika hali ambayo unaipitia, kaa ndani ya Kristo. Shika sheria za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba hata neno la Bwana lile ambalo linasema kwamba hakuna silaha itakayoinuka juu yako. Hakuna silaha haitainuka juu yako.
Kama wewe umemshikilia Kristo kweli, kama uko ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno hili tunalitumia sana. Hakuna silaha itakayoinuka juu yangu itakayofanikiwa. Si ndio?
Amen.
Lakini unaposoma cha kigezo kinasema nini? Huu ni urithi wa nini? Wa watumishi wa Bwana. Kwa hivyo hata kama unapitia hali ngumu na wewe hauko ndani ya Kristo, mpendwa, nataka nikwambie kwamba hauwezi kuwa urithi wako. Huu ni urithi wa watumishi wa Bwana. Ni urithi wa watumishi akina Meshach, Shadrach na akina Abednego. Ni urithi wa akina Daniel. Amen. Ni urithi wa akina Abraham. Maana walishikilia, walikaa ndani ya Kristo. Pia wewe nataka nikwambie kwamba kaa ndani ya Kristo. Wakati tunapoenda kuingia katika maombi, jaribu kutafakari maisha yako. Mimi niko ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Hiyo nyingine sitaendelea. Nitaachia hapo. Jaribu kufikiria, niko ndani ya Kristo kweli mimi? Amen. Na katika hali ambayo ninapitia, je, roho ya kukata tamaa imo ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe kuna roho ya kukata tamaa ndani yako, mwambie Mungu akakusaidie. Mwambie Mungu ya kwamba ninakataa hii roho ya kukata tamaa ndani yangu. Ninakataa hii roho ambayo inafanya kazi ndani yangu. Hii roho ya kukata tamaa ninaikataa. Hauwezi kushinda changamoto yote ukiwa wewe kuna roho ya kukata tamaa ndani yako. Amen.
Amen.
Hauwezi kushinda mpendwa ukiwa hauko ndani ya Kristo. Uko ndani, uko nje ya Kristo, hakuna vile unaweza kushinda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama labda hauko si mgonjwa, kuna mambo mengi ambayo yanakoseka katika maisha yako. Maisha yako ya kiroho kama hayainuki, mpendwa, nataka nikwambie kwamba uko katika matatizo. Hiyo ni changamoto moja yapo. Unatakikana kuonekana kwamba unainuka. Maisha yako ya kiroho yanainuka. Amen. Unapofanikiwa kimaisha, unapofanikiwa katika hali hii ya kawaida, maisha yako ya kiroho yako yanaonekana kwamba yanainuka. Amen.
Amen.
Usidumae mahali pamoja. Kwa hivyo nataka niseme nini? Ya kwamba tunapoingia katika maombi, mwambie Mungu, Bwana unanijua na unanifahamu. Uliponileta katika dunia hii, ulikuwa na makusudi ya kunileta katika dunia hii. Kila aliyeletwa katika dunia hii kuna makusudi. Amen. Ninakataa hii roho ya kukata tamaa. Ninakataa kukaa nje na mpango wako. Amen. Kile ambacho kinanifanya mpaka siwezi kushika kile ambacho unakinena Bwana. Kile ambacho kinafanya kwamba siwezi kutii. Kile ambacho kinanifanya kwamba ninakosa uaminifu. Kile ambacho kwamba kinanifanya mpaka siwezi kushika amri zako. Ninakikataa. Ninataka kukaa ndani yako. Amen. Ninataka kukaa ndani yako Bwana. Ninataka kukaa ndani yako. Ninataka kukusikia wewe tu pekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaendelea sana. Mungu wa amani awabariki sana. Amen.
Angamizi. Haleluya. Na amejua kwamba kabisa ndani yetu tumepungukiwa, ndani yetu tumepungukiwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akamtuma mtumishi wake mchana wa leo akaweze kusimama akanene nasi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mtumishi wa Mungu alivyonyamaza, ni wewe ukaweze kuchukua hatua, ni mimi nikaweze kuchukua hatua, nikajiulize katika ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ambapo nimepata kupungukiwa na ninatakikana nikasimame vipi ili nikaweze kusimama na huyu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama katika ndani ya maisha yako ilikuwa wewe ni mtu wa kukata tamaa, kuanzia leo unapoitwa mahali hapa ama unapotoka mahali hapa, omba na mwambie Mungu, naomba ukaniondoshee roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Wakristo wengi sisi ni wale wa kushika na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wewe ulikuwa mgonjwa kwa miaka mingi, unatembea huku na huku kuombewa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambapo unataka ukiombewa leo hapa ukajibiwe leo leo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwamba Mungu huwa anajibu mtu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kukata tamaa katika ndani ya maisha yako. Shikilia kile ambacho Bwana anataka ukakishikilie, na Bwana